Manze, it's me again, ni Laughkid hapa tena. Leo niko na morio wangu hapa hivi, Bazenga, bro, itakuwaje?
Eh, ni aje, ni aje. Fiti bana.
Let me remind you something, guys. Do you guys remember mtu nilipigia simu nikiwa studio nikamwambia kuna wamamazi wawili ndo huyu, akaniambia tuwakute tutoke hapo na gari, ndo huyu sasa.
Mhm. Ndo huyu. Mm. Ndo huyo sasa.
Anyway bro, I hope umekuwa fiti, umekuwa fine kabisa.
Niko fiti kwa hustle manze.
Manze lazima we keep hustling.
Mm. Eh,
Hii life lazima tu hustle.
kila msee apige hustle.
Bana manze. So, je, hiyo story, hebu niambie kama ushaikoniwa bro.
Mhm. Eh, si unajua tuko Kenya.
Eh?
Hiyo ni kawaida.
Lazima tu umepatana nao wasee. Na unajua wasee wako hustle.
Lazima wako hustle mbaya na siwezi sema ati nini wako hustle, wako hustle.
Eh, ni wasee watafuta do.
Wanatafuta do. Hata ingekuwa mimi, ningekuwa mboka.
Awali. Hmm?
Singecheka.
Hiyo ni mboka by the way.
Eh, ni mboka.
Hao wasee wako mboka manze.
Na venye wanakutoka, inabidi pia wewe umeinamishia.
Bana manze. Unajua those guys wenye wanakoniwa, like wanakoni watu wenye wanakoniwa, unajua hawa wasee hawatumii visu ama nini.
Ah, akili msee.
Yaani wanakuchezea akili, wanakuosha IQ.
Akili. Hawa watu IQ. IQ mzee.
Hawa ndo wasee wenye unapatanga hata wenye wengine walisoma wakakosa kazi.
IQ. Lazima ndo hiyo sasa.
Eh?
Mm. Msee amesoma mpaka uni alafu hakuna kazi.
Imagine hana job manze.
Mm.
So what do you expect that guy to do?
Mm. Hiyo ndo kazi.
Although we are not trying to support hizo vitu, lakini at least hata gava hiyo ifanye kitu manze, watu wapate pate majob.
Yeah, we are not supporting. Yeah. At least mayouth wanataka kazi. Watu wanataka job.
Unajua kuwekwa na hizo opportunities mob, awange vitu kama hizo ungepata ni limited.
Mm. Zingekuwa kidogo kidogo.
So hebu tell us venye ulikoniwa bro, na venye nakuaminia bro.
Eh, si unajua hii Nairobi.
Lakini najua kunanga mjanja Kanairo.
Hii ni Nairobi bana. Eh,
So how did it happen?
so ilikuwa hii siku. Ilikuwa weekend. Ni ile sasa umepiga, umeoga, luku umeua, dhao zako tatu za kwenda kupiga sherehe.
Luku hapo mbaya nini? Hey. Ziko sete.
Ziko seti. Naenda pale like nikafika mat, nikachukua mat. Nikaenda nikashuka. So place nilishuka, kuna wase wanakuwa wamesimama, wanauza sijui maredio. Maredio, sijui si kuuza ni it's like auctioning.
Hao mahawkers tu.
So wanakuwa na hizo kadi. Kuna hizo kadi.
Oh.
So first they told me I deposit. Ilikuwa around 1500.
You deposit 1500.
Sasa ndo sasa ununue ticket to get in the game.
Oh, ndo sasa ugeti.
Sasa hiyo ni kaa ticket sasa.
Oh,
Yeah. So the ticket after I bought it, nikaambiwa the ticket imewin 10,000, which of nimeibuy na 15, so ilikuwa worth. So akaniambia sijui kuna kitu ingine moja imebakia nafaa nifanye, sijui niongezee another 500 ikuwe 2000 ndo sasa pesa itoke. Ah, si ni weekend, niko na 3K.
Weekendi uko na 3K.
Aso dhao mbili zirudishe 10.
Hiyo na hiyo inakaa fiti. Hiyo iko fiti by the way, iko fiti.
Si ndio? Na ni weekend, na ni weekend.
Na ni weekend. Imagine uko na tenga 10 weekend.
Tenga 10 hapo.
Hey.
11 plus hiyo moja.
Eh, manze.
So si nikawajenga. Sasa noma iliingilia, niliambiwa kuna challenge ya mwisho. Sasa ni ile ya kuzungusha kwa meza.
Kadi.
Ushaizungushiwa kadi?
Ai, ai, ai. Ni shy bro, ukisikia ni kadi.
Ushaizungu?
Hey, toka mbio, eh?
Unaambiwa bro, chagua kadi yako ni gani.
Ni gani na kulanga?
Nikachagua. Nikaambiwa tunazungusha tu hapa. Then ikikam kando hiyo yako. Tutakupea the 10,000. Na wakanionyesha vizuri, umechagua kadi eh. Ndio hii eh. Sawa. So wakazungusha wakazungusha. He. Then all of a sudden, we mzee, sichague yako.
Ngombo sasa chukua kadi yenye una.
Si macho zangu ziliona kadi nilichukua, kwani mi ni mjinga? Eh, nikashika. Abu uko sure ndo hii? Eh, ndo hiyo.
Ukasema uko sure kabisa.
Eh.
Na unaiona na huo.
Na unajua tukiamsha tupate si hiyo pesa inaenda. Nikamwambia niko sure. Si ni mimi nimeweka. He, mzee, kitu iliinuliwa. Ah, yeah, totally different thing. Nashangaa rada. Eh.
Eish.
Ni weekend dhao mbili alafu saa imeisha.
We.
Imeisha.
Na story ikaisha.
Story imeisha. Hakuna mahali unaenda, unaenda wapi? Si umecheza?
Yeah.
It's gambling. Yeah.
Haukuwatishia sijui wakupee do yako nini?
Ah, ani nawaambia ni ajeni wazee. Cheki naenda kwa baka ananiambia Tunaweza kupeleka.
Kwa makarao.
Eh, si ndo tutakupeleka. So unaona pia inakaa wako na deep connection hapo.
We, Eh, hapo tu ulioshwa roho safi.
Hapo nilioshwa roho safi. Hata nikainamisha.
Eh, bana. Hata wewe ukaina.
Watu wakomboka. Watu wako kazi.
Wazee, na hiyo kitu wanaifanyanga ikae reality. Yaani wanaifanyanga ikae real.
Eh.
Jua mimi nishaiosha hiyo design.
Na hakuna panga, hakuna kisu.
Hakuna
Na ni wewe unawapea.
violence. Wewe ndo utawapea do zako.
Wewe ndo unawapea do.
Na utokwe tu hivyo, story iishe.
Na inaisha kabaridi.
Bana. Hey. Na si hao pekee. Watu yani huku nje watu wanaoshana manze.
Watu wanaoshana.
Design yote.
Man.
Kikaakaa text ni sijui ati si mimi nje napatanga hizo matext.
Mpaka zile za coast ushaipata hiyo? Eh, conman. Ati I've sent sijui mzigo ya worth 4.6 million.
4.6 million, eh?
Na hizo vitu nimekutumia hapo sijui ni za nini.
Sijui nini.
So don't share them tomorrow nikifika port.
Na unatumiwa kipassword fulani cha ufala.
Eh, cha ufala.
No.
Alafu kesho yake sasa wanaanza kukupigia simu. Oh, mpaka unapelekwa bank, mzee.
Usikii mimi my first time to open a bank account. Eh? Nilifungua bank account juu ya hao wasee.
Si ni noma?
Bana.
Eh. Noma.
Nikiambiwa sijui wewe fungua account mahali tutakuwekea doo zako hapo.
Eh.
Sijui ati nilikuwa na bonga hadi na bank manager.
Eh.
Bro.
Anakwambia, "Mzee, pesa hapa zinakuja. Niko na pesa yako hapa."
Yaani pesa yenye niko nayo ni mingi design siwezi ona teller. Maybe niongee direct na branch manager. Bro.
Eh.
Sasa nimekuwa bana.
Umekuwa CEO all of a sudden. Eh.
Sasa kitu ilikuwa inanichanganyisha. Mbona hii fee wananiambia sijui ya 4K wasitoe kwa hiyo milioni na mamilioni.
Eh, hiyo milioni eh. Tutumie hiyo 4000.
Hiyo ndio kitu nini?
Ndo we process. Wanasemanga ndo we process.
Eh, ya kuprocess hizo dollars sijui zichenjiwe zikuwe Kenya, sijui nini.
Ndo sasa zikuwe. Eh, ndo uwekewe kwa account yako. Uko na account?
Kumbe
Hey.
bana.
Conmen wako Kenya.
Lakini Kenya wakomboka hawa si wakomboka bro.
Ni akili lakini.
Na hii siku hizi kuna kengine kamekuja kanini fulani. Sijui kama umepatana na hiyo.
Gani hiyo?
Hii ya gari, unaendesha ndae, uko kwa gari kwa mat, kama umekaa kwa mlango.